Hii ni sehemu ya 4 msikilizaji, msimu wa pili, simulizi yetu inayokwenda kwa jina la AMBOLA. Mtunzi akiwa ni Patrick CK, director Owen ndio anayekusimulia mkasa. Tulipokuwa tumeishia katika simulizi iliyopita msikilizaji, ni pale ambapo Ruby pamoja na Jacqueline Moore walikuwa wameenda kuvamia katika nyumba ambayo ilikuwa imehifadhiwa AMBOLA kwa ajili ya kuweza kumuondoa mahala pale. Walivyokuwa wanataka kutoka pale mlangoni getini, wakasikia kuna honi inapigwa nje. Ndipo Jack alipokuwa ametoa wazo kwamba nendeni mkajifiche nyuma ya lile box pale la mbao, mimi nitakwenda nje kumalizana nao. Gari letu liko njiani linazuia gari lao kuweza kupita, ninakwenda kulitoa gari letu na mara tu watakapokuwa wameingia ndani tutawashangaza, alisema Jack. Jack, hiyo ni hatari kubwa sana, alisema AMBOLA. Msihofu tafadhali, lazima watahisi kwamba mimi ni mwenzao na ndio maana nimekuja hapa. Tusipoteze muda, nendeni mkajifiche, alisema Jack. Robi aliongoza kina AMBOLA wakajificha nyuma ya boksi la mbao kama Jack alivyokuwa ameelekeza. Jack alifungua mlango mdogo wa gate akatoka nje. Alikutana na watu wawili wakiwa wanaelekea gate. Hello guys, alisema Jack. Nini ambacho kinaendelea huko ndani? Kwani gate halifunguliwi? Akauliza jamaa mmoja. Gari liloziba njia pale la nani? Akauliza mwingine. Samahani kwa usumbufu, gari hili ni la kwangu. Nilituma mara moja kuleta mzigo fulani na ndio maana sikutaka hata kuingia ndani, alisema Jack huku akiwa anaingia ndani ya gari na akaliwasha, ikalazimu gari la wale jamaa kurudi nyuma ili kulipisha gari la Jack. Jamaa wale wawili waliingia ndani wakitumia mlango ule mdogo, lakini nyumba ilitawaliwa na ukimya mkubwa sana. Hakuna mtu leo? Akauliza jamaa mmoja mrefu mwembamba. Nashangaa, alisema mwingine huku wakiwa wanapiga hatua kuelekea mlango wa kuingilia sebuleni. Ilisikika sauti ya mtu. Nani alikuwa? Tutajua katika sehemu hii msikilizaji ya 4 msimu wa pili. Kama nilivyokuambia, Simulizi Mix ndo anaoandaa simulizi na Patrick Seke ndo aliyeandika, director ndiye kusimulia. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ndani ya S Mix app ni Android application na unaipata mpaka mwisho bila kusubiri. Kwa maelezo zaidi unaweza kutucheki kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Twende pamoja kujua nini kilijiri katika sehemu ya 4 simulizi AMBOLA. Ilisikika sauti ya mtu. Yule mwanamke ambaye akina Ruby walikuwa wamemshikilia alikuwa anataka kupiga kelele, lakini Ruby alimwahi na kumziba mdomo. Ilitokea purukushani, mwanamke yule akijitahidi kujitoa katika mikono ya Ruby. Sauti ile iliwafanya wale jamaa wawili kusimama na wote wakaelekeza macho yao upande ule lilikokuwa boksi la mbao. Ilikuwa ni nafasi ya mwisho kwa mwanamke yule kujiokoa, hivyo alijitahidi kwa kila namna awezavyo kupata nafasi ya kuweza kuchomoka, lakini Ruby alikuwa ni imara kumdhibiti. Jamaa wale walisikia sauti ya purukushani ile nyuma ya boksi, wakaamua kuelekea upande ule. Wanakuja upande huu, alisema AMBOLA. Ruby ambaye bado alikuwa anaendelea kukabiliana na yule mwanamke hakutaka kupoteza muda. Alichoma bastola akampiga yule mwanamke risasi ya tumbo. Bastola ile haikuwa na kiwambo cha kuzuia sauti, hivyo mlio ule uliwashtua wale jamaa wawili. Wakasimama na kila mmoja akachoma bastola. Ruby alichungulia kaona wale jamaa wawili wakiwa wamesimama na bastola zao mikononi. Hakupoteza muda, alijitokeza na kuachia risasi mfululizo. Jamaa wale wawili wote walikwenda chini. Mlio wa risasi kutoka ndani ya nyumba ile iliwashtua jamaa ambao walikuwa hapo garini wakisubiri geti lifunguliwe. Haraka haraka walishuka wakiwa na bastola mikononi ili kuelekea ndani. Ilikuwa ni fursa nzuri kwa Jack ambaye alishuka garini kwa haraka sana akaanza kucheza na bastola yake. Wale jamaa hawakutegemea shambulio lile la ghafla, jamaa watatu wakaanguka chini. Jamaa wawili waligundua risasi zilizokuwa zimetoka nyuma yao katika bastola yenye kiwambo cha kuzuia sauti. Walijificha mbele ya gari lao na kuanza kuachia risasi kuelekea katika gari aliko Jack. Mmoja wao alichomoka na kukimbia kuelekea katika mlango mdogo wa geti. Mato alipoingia ndani alijibanza na kuanza kuachia risasi kuelekea garini aliko Jack ili kuzuia asipige risasi. Yule mwenzake aliyebaki alikimbia kuelekea katika mlango wa geti. Ilisikika milio ya risasi mfululizo mle ndani walikokimbilia wale jamaa. Jack alipata hofu akakimbia kwa tahadhari hadi katika mlango wa geti. Aliupiga teke ukafunguka, akajitoma ndani kwa tahadhari kubwa sana. Alishusha pumzi baada ya kukutana Ruby na AMBOLA wakiwa hapo karibu na geti. Hakuna wengine huko nje? Akauliza Ruby. Tayari aliwamaliza wale jamaa wawili. Niliwaona watu watano wakiwa wanashuka garini. Tumemaliza wote, alijibu Jack. Tuondokeni haraka haraka hapa. Milio ya risasi itaweza kuwaleta polisi mahali hapa, alisema Ruby. Wakatoka nje. Kabla ya kuondoka tupige leo kama kuna chochote ambacho tunaweza kukipata, alisema Ruby. Walifungua milango ya gari lile na wote wakapigwa na butwaa baada ya kumkuta mtu akiwa sehemu ya nyuma anafahamu amefungwa kamba. Thomas, alisema AMBOLA. Haraka haraka alishushwa akaingizwa katika gari la akina Ruby. Yule jamaa waliokuwa wamemuua mwanzo alitupwa nje, kisha Jack akaondoa gari kwa kasi kubwa sana.
Ruby alichukua kisu kutoka katika box la vifaa vya gari akazikata zile kamba zilizofungwa Thomas. AMBOLA alikosa neno la kusema, machozi yalimporomoka. AMBOLA, tafadhali nyamaza usilie. Karibu katika maisha tuliyozungukwa na hatari nyingi sana. Pamoja na hatari tunazokutana nazo, we don't cry ever. Alisema Ruby kwamba hatulii kamwe. Ruby, nashindwa kabisa kujizuia kuangusha chozi. Siamini kabisa kama nimetoka salama kwenye mdomo wa mamba. Jamaa tayari alikuwa amekwisha nipata. Niliwaamini kile alichokuwa ameniambia. Kama sio ninyi leo ulikuwa ndo mwisho wangu. Wamempata hadi Thomas Ngarula. Asili yangu tayari wameshaifahamu. Asante sana Ruby kwa kuniokoa, alisema AMBOLA. AMBOLA, unayepaswa kumshukuru ni Mungu na sio sisi. Ni kwa maongezi yake ulipata wazo la kutupigia simu ukaufahamu kweli, alisema Ruby. Nilikuwa tayari kumuuza Jack bila kujua. I'm sorry Jack, alisema AMBOLA. Haya yamepita AMBOLA. Kwa sasa hivi tujielekeze katika yajayo. Furaha yangu ni wewe kuwa mzima, alisema Jack. Kwa mara nyingine asanteni sana jamani kwa hiki ambacho mlichokifanya usiku. Sikutegemea kabisa Ruby kama una uwezo mkubwa namna hii katika mapigano. Mimi sikutegemea kabisa kama Ruby ana uwezo mkubwa namna ile, akasema Jack. Nimekuwa karibu na Mateo kwa muda mrefu, hivyo ninafahamu mambo mengi sana. Naomba niwaweke tu wazi kuwa mlima tunaopanda bado ni mrefu, na kadri tunavyozidi kuupanda ndivyo tunavyozidi kukutana na ugumu. Tunatakiwa tuwe na mioyo migumu sana kama jiwe. Tuko katika mission moja na wanaume ambao huwa siamini kama wana mioyo tuliyokuwa nayo sisi. Ni watu wa aina yake ambao sijawahi kabisa kujuta kuwafahamu. Nawazungumzia Mateo Mulumbi na Gosugosu. Ni watu wa ajabu wasiochoka wala kukubali kushindwa. Hawalali usingizi hadi wahakikishe kama mission imefanikiwa. Tunapaswa na sisi tuwe majasiri kuwapa moyo kwa kufanya mambo kama haya tuliyofanya usiku, alisema Ruby. Upande mwingine, Julius akiwa yuko nje ya nyumba ya kina AMBOLA akimsubiri Jack, alizama katika tafakari ya kina. Wakati akitafakari ndipo akakumbuka hakuichukua simu ya AMBOLA alipomaliza kuongea na Ruby. Nilifanya ujinga mkubwa sana kusahau kuichukua simu ile kwa AMBOLA. Ni vipi kama akiwapigia wenzake na kuwaeleza mahali alipo? Aliwaza na haraka kama amechukua simu yake akampigia mmoja kati ya vijana wake waliobaki pale nyumbani akimlinda AMBOLA. Simu iliita bila kupokelewa. Akapiga simu kwa mwingine lakini pia haikupokelewa. Kwa nini wote simu zao zinaita bila kupokelewa? Alijiuliza na kujaribu kwa mara nyingine tena kupiga lakini simu hazikupokelewa. Kuna kitu hakiko sawa hapa, aliwaza Julius. Akawa amewafuata wale walinzi wa Kimasai. Akawataka mjulishe pindi Jack atakaporejea. Haraka haraka aliingia garini na kumtaka dereva wake kumrejesha level 1 safe house. Alikuwa anataka kujua kwa nini vijana wake walikuwa hawapokei simu. Akiwa njiani aliwapigia simu watu wake ambao aliwataka wampeleke Thomas Ngarula level 1 safe house, lakini nao pia simu zao ziliita bila kupokelewa. Nini ambacho kinaendelea huko? Kwa nini hawa nao hawapokee simu? Alijiuliza, akaamua kumpigia simu Redi. Bosi, alisema Redi baada ya kupokea simu. Redi, nini ambacho kinaendelea hapo? Kuna dalili zote za Mateo Murumbi kutokea? Mpaka sasa hivi hakuna dalili zote zile. Tunaendelea kusubiri, akajibu Redi. Redi, mission imeharibika. Sina hakika kama Mateo Murumbi atatokea mara hapo. Mrudishe huyo mzee safe house, tukutane hapo, alisema Julius na kukata simu, alafu akapiga simu ofisini kwake SNSA. Zawadi, tayari umefahamu mahala anakojificha Mateo Murumbi na wenzake? Akauliza. Bosi, mpaka sasa hivi bado hatujafahamu ila zoezi linaendelea. Ugumu uko wapi Zaina? Ugumu uko wapi kujua wapi alipo? Wameingia na kutumia mfumo wetu, kwa nini msijue walikuwa wako wapi wakati wanatumia mfumo wa SNSA? Bosi, sio jambo jepesi kwani hawa jamaa wanatumia utaalamu wa hali ya juu sana kuweza kujiunga na mfumo wetu. Baada ya kuchunguza tumegundua kwamba walikuwa wanatumia mfumo wetu wakitokea kituo chetu cha zamani kilichopo Mzimutete, alisema Zaina. Julius alikuna kichwa chake. Sawa Zaina, endelea kufuatilia tu na pale utakapokuwa umepata chochote kile basi julisha haraka sana, alisema Julius na kukata simu. Nimepata jibu. Faraji ndiye ambaye aliwasaidia hawa watu kuweza kujiunga na mfumo wetu. Ni yeye aliyekuwa anafahamu kuhusu kile kituo chetu cha zamani cha Mzimutete. Amepata haki yake kwa usaliti mkubwa aliofanya. Hata hivyo, tumekaribia sana kuweza kuwatia mikononi hawa washenzi wanaoumiza vichwa vyetu. Nina uhakika mkubwa sana kwamba hawatamaliza usiku wa leo kabla hawajagundulika mahali walipo, aliwaza. Julius alifika katika nyumba ile alikopelekwa AMBOLA. Kabla hajafikia nyumba ile alishtuka sana baada ya kuona magari ya polisi. Nje kulikuwa na umati wa watu. Kuna kitu kimetokea pale, alisema kwa wasiwasi. Akamtaka dereva wake waendeshe gari taratibu hadi walipofikia utepe wa njano ambao ulikuwa umefungwa na jeshi la polisi kuzuia watu na magari kupita eneo lile ambalo lilikuwa limefungwa kwa ajili ya uchunguzi. Julius alishuka garini akawafuata askari ambao walimtaka asogee mbali na eneo lile. Akatoa kitambulisho chake kinachomuonesha kwamba ni mkuu wa idara ya SNSA. Askari wale walibaki wakiwa wanashangaa.
Hawakuwa na habari kama kuna kitu kinaitwa idara ya siri ya usalama wa ndani ya nchi, kiufupi SNSA. Mkuu wa kikosi kile cha askari aliitwa akafahamishwa uwepo wa mkuu wa idara inayoitwa SNSA. Naye pia alishangaa sana. Nini kimetokea hapa? Akauliza Julius. Kuna mauaji yamefanyika usiku huu. Tulipata taarifa kutoka kwa wakazi wa mtaa huku na tukafika mara moja. Nani wanaishi ndani? Akauliza mkuu wa kikosi kile cha polisi. Julius alichanganyikiwa, akachukua simu akampigia kamanda wa polisi kanda kuu maalum ya Dar es Salaam. Akamjulisha kuhusu kutokea kwa mauaji katika moja kati ya nyumba zao na kumuomba awaondoe wale askari polisi ili idara yake iweze kufanya kazi ya uchunguzi wa tukio lile, kwani lilikuwa haliwahusu wao. Mkuu wa timu hiyo ya askari akapigiwa simu na kamanda polisi kanda maalum ya Dar es Salaam akapewa maelekezo. Baada ya kupokea maelekezo yale, akawaelekeza askari wake kuipakia miili ya marehemu wote na kuipeleka hospitali kuhifadhiwa. Miili ilipakiwa haraka haraka katika gari moja la askari polisi, kisha wakaondoka na kuacha SNSA waendelee na uchunguzi wao. Kabla hajaingia ndani, Julius alimpigia simu Redi akamtaka asimpeleke tena gavana pale katika ile nyumba. Alimwelekeza kumpeleka katika nyumba nyingine. Aliingia ndani taratibu akaelekea katika chumba alichokuwa amefungwa AMBOLA. Aliutazama mlango wa chumba kile ulivyokuwa umeharibiwa kwa risasi. Alihisi mwili wake unaisha nguvu. AMBOLA, AMBOLA, alisema kwa hasira na kupiga ngumi ukuta. Ah! Alisema kwa hasira, alafu akapiga simu ofisi kuu za SNSA akaagiza kwamba ifike timu ya uchunguzi haraka sana katika jumba hili. Nitakupata AMBOLA. Yaani huna kukimbilia, lazima nitakupata tu, alisema Julius kwa hasira sana. Hawa jamaa wameondoka kimya kimya, sifahamu wamekwenda wapi. Niko njiani nakuja kwako. Kuna jambo la muhimu mno nataka kukufahamisha. Rusi alirudia mara mbili mbili kusoma ujumbe ule uliokuwa umetoka katika simu ya Regina. Alitafakari kwa sekunde chache alafu akaandika ujumbe wa majibu. I don't think that is a good idea, Reg. Akimaanisha kwamba sidhani kama ni wazo zuri Regina. Baada ya sekunde chache ukaingia ujumbe mwingine kutoka kwa simu ya Regina. Picha yangu imesambaa kila kona. Natafutwa. Nitakapoonekana kila kitu kitavurugika. Nimekaribia sana kufika nyumbani kwako, sintachukua zaidi ya dakika 10. Sawa, hakikisha kwamba umechukua tahadhari ya kutosha ili usionekane. Ni hatari sana ukionekanika hapa kwangu. Tunaweza kuvuruga mambo yote. Ulisomeka ujumbe wa Rusi. Nimejificha nyuma ya gari. Naomba uwajulishe walinzi wako wasikague gari hili ninalokuja nalo. Ulisomeka ujumbe kutoka kwa Regina. Gari gani ambalo unakuja nalo? Akauliza Rusi. Range Rover Evoque rangi nyeusi. Sawa, nitatoa taarifa getini. Ukiingia ndani, mwelekeze dereva asiegeshe gari mbele ya nyumba bali azunguke nyuma, aelekee katika bustani iliyoko nyuma. Tutazungumzia huko. Hapa ndani kuna ndugu zake gavana. Ulisomeka ujumbe wa mwisho wa Rusi. Sawa, alijibu Regina. Rusi, mke wa gavana, alirejea sebuleni ambako ndugu wa gavana walikuwa wamekusanyika wakisubiri kupata taarifa yoyote ya kupatikana kwa ndugu yao. Mpaka muda huo hakukuwa na taarifa yoyote ile kutoka kwa vyombo vya usalama kuhusu kupatikana kwa gavana. Macho ya Rusi yalikuwa ni mekundu kwa kulia. Kila alipokuwa anatokea ndugu waliokuwa kwa sebuleni walikuwa wanahisi ana taarifa njema. Alizidi kuwavunja tu moyo alipoambia kwamba bado hakuwa na taarifa zote zile. Ikawa lazima ndugu wale kuanza maombi kumuomba Mungu amsaidie ndugu yao. Regina naye akashiriki maombi yale. Wakati maombi yakiendelea, aliinuka kimya kimya akazunguka nyuma ya nyumba akakaa katika pembe moja hivi ambayo ilikuwa na mwanga hafifu. Sijapenda maamuzi ya Regina kuja hapa nyumbani. Anaweza kaliletea matatizo kama akionekanika hapa. Eneo hili lina watu wengi sana leo, na yeye tayari picha yake imeshasambaa kila sehemu, anatafuta na jeshi la polisi. Akionekanika hapa atasababisha matatizo makubwa sana, aliwaza Rusi. Lakini tena baadaye mwanga wa taa za gari ukaonekana. Nahisi yule atakuwa ni Regina yeye, aliwaza Rusi. Gari lile lilizunguka nyuma ya nyumba na kuelekea moja kwa moja katika eneo la bustani. Baada ya taa za gari zile kuzima, Rusi alitulia kwa dakika mbili halafu akapiga hatua kuelekea bustanini. Alifikia gari, mlango ukafunguliwa. Hakuwa na hofu yoyote, alisogea hadi pale kwenye mlango uliokuwa umefunguliwa akitegemea kumkuta Regina. Ghafla kwa kasi ya kimbunga alijikuta akiwa anainuliwa na kusukumwa ndani ya gari, mlango ukafungwa. Mara tu alipoingizwa garini, alidakwa na mikono yenye nguvu sana, akakabwa kabali hadi akapoteza fahamu. Taratibu gari likageuzwa na kuondoka. Hakuwa na tatizo lolote lile getini. Mara tu walipoliona lile gari, walifungua mlango likatoka. Matamurumbi alichukua simu ya Rusi akaizima na kutoa betri yake.
Nimeupenda sana mchezo wa leo aise, alisema Gosugosu aliyekuwa katika usukani. Gosugosu, bado nauona mlima mrefu sana ambao tunatakiwa kuupanda. Mchezo ndo kwanza umeanza. Hawa jamaa wamejizatiti vilivyo kuhakikisha kwamba kila kitu chao kinafanikiwa. Niliuona ugumu wa mchezo huu baada ya kuweza kufahamu ndani yake yumo pia Israel Maungwana. Pamoja na ugumu wake, lakini hatujawahi kabisa kukata tamaa katika misheni yote ile. Hatujawahi kushindwa. Hata katika misheni hii hatutashindwa pia. Mungu yuko upande wetu, kwani tunapambana kwa ajili ya taifa letu, alisema Matayo. Matayo, umekuwa ukiniambia mara kwa mara nisimwamini mtu yoyote yule katika tukio hili. Nimeamini usemi wako. Sikutegemea kabisa kama Regina anaweza akafanya hiki ambacho alichokifanya. Tumemuokoa na kifo, lakini malipo yake ni haya, alisema Gosugosu. Gosugosu, hili swala linaonekanika kwamba ni pana zaidi tunavyolifahamu sisi. Kuna maswali magumu ambayo yanahitaji majibu. Kwa kuwa tayari hawa wawili tunao, tutawahoji kwa kina na kufahamu kila kitu, alisema Matayo. Matayo na Gosugosu walifika salama katika maficho yao. Lucy alishuka garini akabebwa na kuingizwa ndani. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa kina Ruby kuwaona tena kina Matayo. Asante Mungu, mmerejea salama. Nilikuwa namuomba Mungu kila sekunde mrejee salama, alisema Ruby. Lucy alilazwa katika moja kati ya ofisi akaachwa humo ili azinduke. Tumerejea salama, mambo yanakwendaje hapa? Nimeliona gari la Dr. Philip hapo nje. Wote mko salama humo? Akauliza Matayo. Matayo, tuko salama, lakini kuna mambo yametokea hapa, alijibu Ruby. Jomba yuko wapi? Anamsaidia Dr. Philip kufanya upasuaji. Upasuaji? Matayo akashangaa. Ndio. Kuna mtu anafanyia upasuaji, alisema Ruby na kumuongoza Matayo hadi katika chumba alimo Dr. Philip. Aliusukuma mlango akaingia ndani na kumkuta Dr. Philip akiwa ananawa mikono. Kitandani alilala mtu ambaye alikuwa bado katika usingizi. Hello Dr. Philip, akasema Matayo. Matayo, imekuwa vyema mmekuja. Ninataka tu ufahamu kwamba hiki mlichokifanya leo sijakipenda hata kidogo. Nilikuwa natakiwa katika upasuaji muhimu sana wa mapacha walioungana, lakini nikaitwa hapa kuja kumtoa mtu risasi. Matayo, ninaanza kuchoshwa na haya mambo yako. Haupo tena katika shirika la ujasusi, hivyo achana kabisa na haya mambo. Wewe ni mfanyabiashara kwa sasa. Waache majasusi wafanye kazi yao, alisema Dr. Philip. Matayo akamtizama kwa sekunde kadhaa akasema, Dr. Philip, wewe ni rafiki yangu. Nafahamu ni mzalendo, lakini chunga sana usiweke fedha mbele ukaiacha nchi nyuma. Tunachokifanya hapa ni kwa ajili ya nchi na si kwa manufaa binafsi. Matayo, achana na hizi kazi. Umekwisha fanya sehemu yako, waachie wengine nao wafanye sehemu yao. Pumzika. Unapoingia katika hizi kazi, wengine lazimika kufuata pia. Unatuweka wote katika hatari, akasema Dr. Philip. Matayo akamtazama kwa makini na kusema, iwe ni mara ya mwisho ulimi wako kutamka maneno kama hayo. Nikikusikia ukitamka maneno kama hayo tena mbele yangu, nitaingiza risasi katika kichwa chako wewe, alisema Matayo na kutoka akamwacha Dr. Philip amesimama kama mlingoti. Aliingiwa na hofu. Matayo aliwataka watu wote wakusanyike katika moja kati ya ofisi. Guys, mambo yanazidi kupamba moto. Mimi na wenzangu tumefanikiwa kumpata Rusi, mke wa gavana. Kuna mambo yametokea hapa kati ya watu. Mbona naomba taarifa tafadhali, alisema Matayo. Ruby akamweleza Matayo kila kitu kilichotokea wakati yeye na Gosugosu walipokuwa wamekwenda kumchukua Rusi. Ilimlazimu Matayo kupiga makofi kuwapongeza kina Ruby kwa kile walichokuwa wamekifanya. Mnastahili pongezi za pekee kabisa kwa kile mlichokifanya usiku huu. Natamani nchi nzima na dunia nzima wangeweza kufahamu kile mlichokifanya usiku huu ili wafahamu uwezo wa mwanamke, lakini kwa bahati mbaya tunafanya mambo hayo kwa siri bila hata kujulikana. Naweza kuwapongeza kwa ushujaa huu mkubwa Jack na Ruby, hongereni sana kwa kumwokoa AMBOLA, alisema Matayo. Hongereni sana nyote kwa kazi nzuri, Gosugosu naye aliongeza. Tumepiga hatua kubwa sana. Tumewapata watu muhimu sana ambao nina uhakika mkubwa tutapata mambo muhimu kutoka kwao. Tunaye Regina, vile vile tunaye mke wa gavana ambaye alikuwa anawasiliana na Regina. Tunaye pia mtu wa tatu ambaye ni yule jamaa aliyetoka kutolewa risasi. Pamoja na kufurahia mafanikio haya makubwa tunayoyapata, siachi kuwakumbusha kuhusu mlima mrefu tunaotakiwa kuupanda. Hakuna mapumziko, hakuna kulala hadi pale tutakapohakikisha kwamba tumemaliza misheni hii, alisema Matayo na kumgeukia AMBOLA. AMBOLA, wale jamaa waliokuchukua kuna maswali yote yale ambayo walikuuliza kuhusu sisi? Akauliza Matayo. Hapana, hakuniuliza chochote kile. Nadhani kitu cha kwanza nilikuwa nakihitaji ni kumpata Jack pamoja na mtu wao. Nilimwamini yule jamaa kwa kuwa simfahamu. Niliamini kweli anafanya kazi na baba. Kama wangeweza kufanikiwa kumpata Jack pamoja na mtu wao, ndipo ambapo ningejikuta nipo katika matatizo makubwa sana, alisema AMBOLA. Kwa ufupi tu ni kama nilivyokuwa nimekueleza Ruby kuwa tayari watu wanakufahamu kwamba unashirikiana na sisi. Imekuwa ni vyema tumewahi kukuchukua kabla hawajapata chochote kile kutoka kwako. Kitendo cha kuua watu wao Kadhaa ni tangazo la vita. Wataongeza nguvu zaidi katika kutusaka. Hata hivyo msihofu, alisema Matayo. Mzee, hizi taarifa za mzee Perfect kupigwa risasi ni taarifa za kweli? Akauliza Gosugosu. Bado Dr. Philip hajaondoka, anaweza akatusaidia kupata taarifa hiyo kutoka hospitali, alisema Matayo. Ruby akamfuata Dr. Philip katika kile chumba, akamkuta akiwa anampima Thomas Ngalula ambaye bado alikuwa yuko usingizini. Huyu jamaa alichomwa dawa ambayo ilimlaza usingizi. Itamchukua saa kadhaa hadi kuweza kuzinduka. Ukiacha majeraha madogo madogo hana tatizo jingine kubwa, alisema Dr. Philip. Asante sana Dr. Philip, Matayo anahitaji kuzungumza na wewe kwa dakika chache kabla hujaondoka, alisema Ruby, na Dr. Philip aliongozana naye hadi katika chumba alimo akina Matayo. Dr. Philip, asante sana kwa msaada mkubwa na samahani sana kwa kilichotokea. Endelea kutuvumilia kwani kazi hizi tutaendelea kuzifanya hadi siku tutakapo tumeingia kaburini. Hatuna kitu kingine tunayemtegemea zaidi yako wewe. Tuachane nayo. Kuna taarifa ya kupigwa risasi jaji mstaafu Perfect Rimo. Tunaomba utusaidie kuthibitisha taarifa hizi kama ni za kweli, alisema Matayo. Dr. Philip akachukua simu yake akampigia mtu fulani hivi. Wakazungumza kwa dakika 2 halafu akakata simu na kuwageukia kina Matayo. Ni kweli tukio hilo limetokea usiku huu. Jaji mstaafu Perfect amepigwa risasi na amefariki eneo la tukio. Mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya Mtodola. Ambapo alitazama chini, taarifa ile ilimshtua sana. Asante Dr. Philip, hebu naomba usituchoke kila pale tutakapokuwa tunakuja kwako kuomba msaada, alisema Matayo. Gosugosu akamsindikiza Dr. Philip hadi nje akaondoka. Pole sana AMBOLA kwa taarifa hii ya kifo cha Perfect Rimo, alisema Matayo. Pamoja na yote, Perfect alikuwa ni mtu mwenye roho nzuri sana. Alinilea kwa upendo mkubwa sana tangu nilipokuwa nimetoka katika kambi ya wakimbizi. Hatakumbuka kwa mazuri yake aliyoyafanya, lakini kwetu atabaki kuwa ni msaliti wa nchi. AMBOLA, naomba utafute ofisi moja hivi ukapumzike. Sisi tunaendelea na kazi, alisema Matayo. Ruby na Jackie wakamuongoza AMBOLA katika ofisi moja akajipumzisha. Ruby alitoka akarejea kwa kina Matayo. Kabla ya kuanza kumhoji Regina, nataka Ruby uchunguze kwa kina simu ya mke wa gavana. Nina uhakika mkubwa sana kuna mengi ambayo utayapata kupitia simu hiyo, alisema Matayo. Ruby akachukua simu ya Ruby na kwenda kuanza kuichunguza. Bilionea Chazi Ombe alikuwa ametulia katika sebule yake kubwa akiwa na mawazo mengi sana. Ni muda mfupi baada ya kurejea kutoka katika kikao muhimu, mke wake Martha ambaye hakuwa amelala akimsubiri mumewe alimletea glasi ya mvinyo ambayo Chazi huupenda. Wakati mazungumzo yakiendelea sebuleni pale, simu ya Chazi iliita. Alitazama mpigaji akaingiwa na hofu. Aliichukua akatoka sebuleni. Alitembea haraka haraka hadi katika chumba kimoja kilichokuwa tupu, akaingia na kuipokea ile simu. Mheshimiwa Rais, alisema Chazi. Chazi, habari za usiku? Nzuri Mheshimiwa Rais, pole na majukumu. Asante sana, nilikuwa natafuta nafasi nzuri nizungumze naye mambo muhimu. Kubwa ni kuhusiana na operation inayoendelea. Nini kinaendelea? Ameua Benedetta, kabla hajazikwa ameua tena mume wake. Usiku pia nimeambiwa yametokea mauaji katika moja kati ya nyumba za SNSA. Nini ambacho kinaendelea? Wewe ndiye mwenyekiti wa kamati kuu ya Tanzania mpya. Hebu nipe picha kwa upana nifahamu kinachoendelea, kwa sababu ni mimi ambaye ninayeulizwa na wakubwa wangu alafu sina majibu ya kuweza kuwapa, alisema Dr. Nehemia Chelela. Mheshimiwa Rais, muda mfupi uliopita nimetoka katika kikao cha dharura na kubwa ambalo tumejadili katika kikao hicho ni hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi katika operation yetu. Ndio maana nimekupigia ili unieleze kwa kina kile ambacho kinachoendelea, alisisitiza Dr. Nehemia. Mheshimiwa Rais, ni kweli kuna matatizo ambayo yametokea. Kwanza kabisa tatizo lilianzia jijini Arusha. Naibu katibu mkuu wa chama cha ukombozi Afrika alikuwa anatakiwa kuuawa. Aliyetumwa kwenda kufanya mauaji hayo ni kutoka kwa washirika wetu wale wa Kongo. Kwa bahati mbaya sana hakufanya kile alichokuwa ameelekezwa kwenda kufanya. Aliharibu mission. Tuanzie hapo ilipotokea tatizo. Ninataka kufahamu kwa nini alitakiwa kuuawa huyo naibu katibu mkuu wa chama cha ukombozi wa Afrika, aliuliza Dr. Nehemia. Sababu ya kutaka kuuawa ni baada ya kugundulika kwamba ana mawasiliano na baadhi ya vigogo ndani ya chama chako. Vile vile ilibainika kwamba ana mipango ya kuweza kuhama chama na kuhamia katika chama chako. Sababu ya tatu ni baada ya kufahamu siri za kile kinachoendelea, alishirikiana na dereva wa mwenyekiti wa chama kufanya uchunguzi na kufahamu mipango yetu. Sababu hizo tatu ndizo zilizopelekea yafanyike maamuzi ya kumuua. Kwa nini nasikia leo? Akauliza kwa ukali Dr. Nehemia. Mheshimiwa Rais, tulizani kwamba itakuwa ni vyema tusikujulishe haya kwa sababu ya kubaini siri zetu tayari.
Zimeshavuja na kuna watu ambao wanatufuatilia. Hatutaki kabisa ijulikane kwamba nawe pia ni mmoja kati ya washirika wa mpango huu wa Tanzania mpya. Pamoja nayo lakini kukiwa na tatizo lazima nifahamishwe mapema kwa sababu ni mimi wakubwa zangu wanakuwa wananiuliza. Tayari mmeshafahamu hao vigogo ndani ya chama changu ambao huyo naibu katibu mkuu alikuwa anashirikiana nao. Mpaka sasa hivi bado hatujawafahamu, tunaendelea kuwachunguza. Tatizo gani lilitokea baada ya mpango wa mauaji yake? Kama nilivyokuwa nimesema, Mheshimiwa Rais, aliyetumwa kwenda kufanya mauaji hayo ni kutoka katika washirika wetu wa Kongo. Kwa bahati mbaya mtu huyo hakufanya kile alichokuwa ameagizwa akifanye na hakumuua Regina. Tatizo jingine ambalo likaja kuibuka ni kwamba huyo jamaa aliyetumwa kufanya mauaji hayo ni mshirika wa karibu sana na mtu mmoja anaitwa Mathayo Murumbi ambaye amewahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi Tanzania. Mathayo Murumbi, huyu mmiliki wa viwanda? Ndio Mheshimiwa Rais. Yule ni mtu hatari sana. Amewahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi kabla ya kuingia katika biashara. Huyo mtu aliyetumwa kufanya mauaji na Mathayo ni washirika wakubwa sana, hivyo alimjulisha kuhusu mauaji hayo na ndipo Mathayo Murumbi alipojitokeza na tatizo likawa limeanzia hapo. Mathayo alimchukua Regina na mpaka sasa hivi yuko naye. Tuna uhakika mkubwa tayari Regina amekwisha mueleza kuhusiana na mipango yetu. Huyu mtu akishirikiana na mtandao wake tayari wameshakuwa hatari kwetu na wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kama mipango yetu haifanikiwi. Nani aliyemuua Benedetta? Ni hawa akina Mathayo Murumbi? Kwa mujibu wa Julius ni kwamba Benedetta aliuliwa na mmoja kati ya viongozi wa misheni ya Kongo mpya anaitwa Joseph Teshibanga, ambaye naye aliuliwa na mtu mwingine naye pia ni kutoka mtandao huo wa Kongo mpya anaitwa Thomas Ngarura, ambaye tayari imeaminika kwamba anashirikiana na kina Mathayo Murumbi. Tayari ameshafahamika mahali anakoishi na nasubiri kupata taarifa kutoka kwa Julius pale atakapokuwa ametiwa mikononi. Tulikosea sana kufanya mashirikiano na mtandao wa Kongo mpya. Naona matatizo yote yameanzia upande huo. Hamkupaswa kabisa kumtumia mtu wa mtandao wao kwenda kufanya mauaji hayo huko Arusha. Nilifahamu mambo kama hayo yatakuwepo na ndio maana nikawa nimeweka idara ya siri ya mambo ya ndani ya nchi hii iwe chini yenu ili tu ihakikishe kama mambo yote yanakwenda vizuri. Kuna wataalamu wa hali ya juu sana ndani ya idara ya SNSA na ambao mngeweza kuwatumia katika kufanikisha mpango huo, alisema Dr. Nehemia. Mheshimiwa Rais, ni kweli unalolisema, lakini katika kikao tulichokuwa tumekaa kujadili swala hili zilitolewa sababu kadhaa kwa nini tumtumie mtu huyo upande wa Kongo, na wote tukakubaliana na hilo wazo. Mzigo wote lawama napaswa kubeba mimi kama mwenyekiti, kwani nilikuwa nina uwezo wa kuweza kukataa wazo hilo, alisema Charles. Lawama hazisaidii kitu chochote kile Charles, zaidi ya kufanya mambo ya magumu zaidi. Asubuhi nilipata taarifa za kutekwa kwa Governor Julius. Alinitumia ujumbe mfupi akanijulisha kwamba nisishituke kwa tukio hilo, kwa nini wao ndio ambao wamefanya, lakini hakutoa maelezo zaidi kwa nini alikuwa amefanya hivyo. Usiku huu nimepokea tena taarifa za kifo cha jaji mstaafu Perfect Limo. Muda mfupi uliopita nimepokea taarifa kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania kwamba yamefanyika mauaji katika moja kati ya nyumba za SNSA ambako watu wapatao 7 wameuawa. Nimeshtuka na mfululizo wa matukio haya na ndio maana nimekupigia kufahamu nini kinaendelea huko. Mheshimiwa Rais, tukianza na swala la gavana lilokuwa limetokea alfajiri ya leo, iligundulika gavana alikutana usiku na Mathayo Mulumbi pamoja na Faraji Dilele. Gavana alikutana na Mathayo Mulumbi na Faraji? Ndio Mheshimiwa Rais. Nini sababu ya kukutana kwao? Mmekwisha kufahamu mambo ambayo aliyozungumza? Aliuliza Dr. Nehemia. Mheshimiwa Rais, bado hatujui mambo gani alikuwa ameyazungumzia, lakini inasadikika kwamba ni kuhusu swala la kupotea kwa mwanae Kevin. Tangu amechukuliwa amesema chochote kile? Mheshimiwa Rais, kitu kikubwa ambacho Julius wa SNSA wamejielekeza ni kutaka kuweza kufahamu mahala alipo Mathayo Mulumbi. Gavana amekubali kutoa ushirikiano na hadi usiku bado anaendelea na mipango yao kuweza kumsaka Mathayo. Charles, swala la gavana kutekwa halipaswi kabisa kuchukua muda mrefu, kwani wananchi wataanza kuhoji vyombo vya ulinzi na usalama viko wapi. Jeshi la polisi wataendelea kumsaka, hivyo baada ya kuhojiwa anatakiwa aachiwe huru. Mheshimiwa Rais, katika kikao tulikubaliana kuwa gavana baada ya kuhojiwa na kuonesha mahali aliko Mathayo Mulumbi basi inabidi auawe. Auawe? Ndio Mheshimiwa Rais. Hapana, sitaki hilo litokee. Mheshimiwa Rais, huyu mtu tayari anafahamu siri zetu na kama tutamwachia hai anaweza akaharibu kila kitu, na ndio maana tulikubaliana kwamba baada tu ya kuhojiwa basi auawe. Chazi, tuliweke kwanza pembeni swala hilo, tutalizungumzia baadaye. Vipi kuhusu mauaji ya jaji mkuu mstaafu Perfect Limo? Akauliza Dr. Nehemia. Mauaji yale yamefanywa na SNSA. SNSA ndio aliamua Perfect? Ndio Mheshimiwa Rais. Nini sababu zipi zilizompelekea mpaka wakachukua maamuzi hayo ya kumua mtu muhimu kama yule? Mheshimiwa Rais, kuuawa kwa jaji mstaafu Perfect Hayakuwa maazimio ya kikao chochote kile, bali ni jambo ambalo lilikuwa limekuja ghafla tu na kumlazimu Julius kufanya maamuzi hayo. Nataka kufahamu sababu ya kumuua Jaji Perfect. Sababu kuu ni kwamba Perfect alikuwa anatumiwa na kina Mateo Mulumbi ili kupata taarifa za mipango yetu. Tayari walikuwa wameunganisha simu yake na kompyuta yao na walikuwa wanafuatilia mazungumzo yake yote. Hiyo haiwezi kuwa sababu ya kuutoa uhai wa Perfect. Kama mligundua hivyo basi mngemjulisha tu na akatumia simu nyingine. Mheshimiwa Rais, sijamaliza bado. Jaji Perfect alikuwa na mahusiano na AMBOLA, binti ambaye amemlea tangu akiwa mdogo. AMBOLA? Dr. Nehemia alishangaa sana. Ndio Mheshimiwa Rais, alisema Charles na kumpa rais historia ya AMBOLA. Kwa nini Perfect alifikia hatua hiyo ya kutembea na huyo binti hata kama si mwanawe kumzaa? Mambo mengine tunatafuta sisi wenyewe. Kwa nini alishindwa kuweza kumtafuta mwanamke wa umri wake badala yake akaenda kutafuta huyo mtoto mdogo? AMBOLA kwa sasa hivi ana umri wa zaidi ya miaka 20. Kilichomfanya Julius akachukua maamuzi ya kuweza kumua Perfect ni baada ya kugundua AMBOLA anatumiwa na kina Mateo Mulumbi. Mateo Mulumbi again. Ndio Mheshimiwa Rais. Kwa nini mmemwacha huyu mtu na mtandao wake wakapenya hadi kufikia hatua hii? Na waka mkubwa sana kama mumemuua Perfect, lakini tayari kuna mambo mengi ambayo amekwisha yapata kutoka kwake. Beneta alikuwa ni katibu huko, Perfect alikuwa ni msaidizi wake. Wanafahamu kila kitu kinachofanyika. Lazima hao watu wamepata mambo mengi sana kutoka kwake. Kwa mujibu wa Julius, hao jamaa wameiunganisha simu ya Jaji Perfect usiku huu kwa kumtumia AMBOLA. Baada ya Julius kupata taarifa hizo, alichukua hatua ya haraka sana kukata mawasiliano, na kingine alichogundua ni kwamba tayari watu hao walikuwa wanatumia mfumo wa SNSA. Wameingia hadi SNSA? Dr. Nehemia akazidi kushangaa. Ndio Mheshimiwa Rais, alijibu Chazi. Hapo ndipo ninapozidi kuchanganyikiwa. Wamewezaje kuingia ndani ya SNSA? Mheshimiwa Rais, tunaamini kwamba wameweza kuingia katika mfumo huo kwa msaada wa Faraji Dilele. Hili limenisikitisha sana. Watu wameweza kuingia katika mfumo wa SNSA na kufanya wanachokitaka bila hata wahusika kufahamu. Hii ni hatari kubwa sana kwa nchi. SNSA kuna siri kubwa za usalama wa ndani wa nchi. Hawa jamaa wanapaswa watafutwe kwa uli na uvumba hadi wapatikane. Hawa watu ni hatari kwa usalama wa nchi, alifoka Dr. Nehemia. Mheshimiwa Rais, juhudi za kuwasaka zinaendelea na kwa mujibu wa Julius ana uhakika usiku huu watafahamu mahali walipo. No, sitaki tena kusikia Julius akinena operesheni. Umefanyika uzembe mkubwa sana yakatokea haya yaliyotokea. SNSA ni idara kubwa sana, haikupaswa kabisa kuchezewa namna hii. Sitaki kuzungumza sana, lakini kuanzia sasa hivi Julius sio mkurugenzi na SNSA, nitamtafuta mtu mwingine ambaye ataifanya kazi yake kwa weledi mkubwa. With all due respect, Mr. President, I think that's a mistake. Akimaanisha kwamba kwa heshima na taazima mkuu rais, nafikiri ni kosa kubwa sana. Julius ameshiriki katika mchakato huu tangu mwanzo. Kumuondoa sasa hivi tutakuwa tunafanya kosa kubwa sana Mheshimiwa Rais. Hapana Chazi, ni kwa uzembe wa Julius tumefika hapa tulipofika sasa hivi. Hiyo operation ni muhimu mno. Ni kitu pekee ambacho kitatuhakikishia sisi na familia zetu maisha mazuri sana huko mbeleni. Kama tukiharibu, tutakuwa tumeharibu pia maisha yetu. Nilikuwa niko kimya muda mrefu, sikutaka kuwaingilia katika mipango yenu kwa kuamini kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kumbe mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Nitampa nafasi hii mtu mwingine ambaye atahakikisha ndani ya muda mfupi ujao Mathayo Mulumbi anapatikana. Kuanzia sasa hivi nataka kila siku nipate taarifa za namna jinsi mipango yote inavyokwenda. Kila mnachokuwa mnataka ukifanya lazima kwanza kipate kibali changu. Ninafanya hivi ili kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Kuhusu Julius, naomba usimueleze kitu chochote kile kwa sasa hivi. Nitamweleza mimi mwenyewe, akasema Dr. Nehemia kwa ukali na kukata simu. Niliamua kimya nikiamini kwamba kazi inafanyika. Kumbe ni upuuzi mtupu unaoendelea huko. Hii mission ikikamilika itatuhakikishia maisha mazuri sana. Endapo kama ikishindikana kukamilika, tutakuwa tupo katika hali mbaya sana. Huyu mtu ambaye ameteuliwa na chama changu kuweza kugombea urais akishinda uchaguzi, sijui tutakimbilia wapi kwa mambo tuliyofanya. Nilipambana kuhakikisha kwamba chama kimteui kuwa mgombea, lakini ilishindikana, kwani kila mjumbe alikuwa anamtaka yeye. Njia pekee ya kujihakikishia usalama wangu na wenzangu ni kwa kuhakikisha kwamba chama hiki hakishindi uchaguzi mkuu, badala yake kinaingia madarakani chama cha ukombozi wa Afrika. Nimekasirishwa na hawa watu tuliokuwa tunawaamini na kuwakabidhi jambo hili, walisimamia namna jinsi wanafanya mambo ya kijinga sana. Utekaji na umwagaji mkubwa wa damu vinasababisha mipango yetu yote kuharibika. Tayari mpaka sasa hivi watu wameanza kuihusisha serikali na suala la kutekwa gavana. Hii ni hatari kubwa sana kwetu, aliwaza Dr. Nehemia. Halafu akachukua simu yake akafungua sehemu ya kuhifadhia majina.
Akalitafuta jina limeandikwa I Maungwana. Akampigia simu ikaita na kupokelewa. Mheshimiwa Rais, Israeli, habari za usiku. Njema kabisa Mheshimiwa Rais, pole na majukumu ya kuendesha nchi. Israeli, nimekupigia kuomba msaada wako. Nikusaidie nini Mheshimiwa Rais? Nimebaini mambo yanakwenda ndivyo sivyo katika ule mradi wetu. Watendaji tulikuwa tumewaamini kwamba wataifanya kazi hiyo kwa weledi, wameanza kuvulunda na kama tusipokuwa makini tunaweza kuharibu kila kitu, alisema Dr. Nehemia na kumweleza Israeli kila kitu kilichokuwa kinaelezwa na Bwana Charles. Mheshimiwa Rais, mimi tayari nilikwisha ona namna jinsi mambo yanavyokwenda, lakini sikutaka kabisa kusema kwa kuwa tulikubaliana sisi tukae kando na tuwapishe timu ambayo ulikuwa umewateua wafanye kazi yao. Mimi nimejielekeza katika shughuli za chama tu nikitegemea upande wenu mambo yanakwenda vizuri, kumbe yanafanyika mambo ya ajabu hadi kupelekea huyu Matayo Mulumbi kufahamu mambo yote hayo. Namfahamu Matayo Mulumbi, niliwahi kufanya naye kazi katika shirika la ujasusi hapo zamani. Kama tayari amepenya mizizi katika mtandao wetu, basi inahitajika kazi ya ziada kumuondoa. Sizungumzi kwa kuogopesha, bali kwa namna ninavyomfahamu Matayo Mulumbi ni mtu hatari kuliko kirusi, alisema Israeli. Na ndio maana nimekupigia simu kuomba msaada wako. Nataka unitafutie mtu mahili anayeweza kuendesha idara ya SNSA kwa muda. Nataka kumuondoa mkurugenzi wa sasa hivi. Ni kwa uzembe wake haya yote yametokea, akasema Dr. Nehemia. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana kwa maamuzi hayo. Kuhusu mtu akiongoza SNSA, hilo sio tatizo. Kuna wataalamu ambao wameingia nchini jana ambao wamekuja mahususi kwa ajili ya ule mfumo wa tume ya uchaguzi. Hao wanafaa sana kuweza kuiongoza SNSA kwa muda. Ni wataalamu wa hali ya juu sana katika mambo ya mawasiliano na udukuzi. Israeli, hapa tunazungumzia idara nyeti ya usalama ndani ya nchi. Idara kama haipaswi kabisa kuongozwa na mtu kutoka nje. Hatutaki watu kutoka nje wafahamu siri zetu. Nataka mzawa. Mheshimiwa Rais, wazawa ndio ambao wametufikisha hapa. Na kushauri tuwatumie hao jamaa kutoka nje, ni wataalamu wa hali ya juu sana. Wote wamewahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi la Israeli Mossad. Ni majasusi wabobezi. Wanatusaidia sana katika zoezi la kumsaka pia Matayo Mulumbi na mtandao wake wote. Baada ya zoezi hilo kukamilika, tutatafuta mtu ambaye ataiongoza idara hiyo, ila kwa sasa hivi na kushauri tuwatumie hao jamaa. Majina yao ni Azriel Blank, Ephraim Kawa na Moshe Harrison. Hawa watasaidia hata kuweza kuboresha mfumo wa SNSA ili hao virusi watu wasiweze tena kuingia katika mfumo huo, alisema Israeli. Israeli, una uhakika na hao jamaa? Na uhakika mkubwa sana Mheshimiwa Rais. Ni mimi ambaye niliwapendekeza waje hapa nchini kwa sababu ninawafahamu vizuri sana, alijibu Israeli. Sawa, waandae watu hao ili kesho asubuhi nikawakabidhi ofisi waanze kazi mara moja. Au usihofu kuhusu hilo Mheshimiwa Rais. Na kuhakikishia kwamba utaipenda kazi yao na utatamani uajiri kabisa katika idara hiyo, alisema Israeli. Israeli, nimekubali kwa sababu ninahitaji matokeo ya haraka sana. Tukifanya mchezo hata kidogo mambo yataharibika na tutakosa kila kitu. Hii ni mission muhimu sana ambayo kama ikifaulu basi hatutalazimika kufanya kazi tena kujiingizia kipato katika maisha yetu yaliyobaki. Tumekaribia sana kuanza kuogelea katika bahari ya utajiri mkubwa, hivyo yeyote atakayehatarisha mipango yetu lazima aondolewe kwa gharama zote zile. Na ndio maana nimekubali kuwaweka wageni hao katika idara nyeti kama hii kwa usalama wa nchi, alisema Dr. Nehemia. Mheshimiwa Rais, kuna jambo jingine ambalo nataka nikushauri, ni la muhimu pia. Na kusikiliza Israeli. Wewe jamaa ambaye unataka kumtoa katika nafasi yake ya uongozi wa SNSA ameshiriki katika kuandaa misheni tangu mwanzo. Ukimwondoa sasa hivi lazima atakuwa na donge moyoni. Anaweza kuwa ni kikwazo kwa watu wanaochukua nafasi yake. Nini ushauri wako? Anapaswa uawe. Tumuue Julius? Ndio Mheshimiwa Rais, tukitaka tuendelee kuwa sawa na misheni yetu iende vizuri lazima tumuue Julius. Tumeamua kufanya usafi, hivyo basi yoyote ambaye anaonekanika kuwa ni kikwazo kwetu lazima tumuondoe mara moja, alisema Israeli. Israeli, damu nyingi tayari imeshamwagika mpaka sasa hivi, hatupaswi kuendelea kumwaga damu zaidi. Mheshimiwa Rais, umeamua we mwenyewe kuingia vitani. Kama kweli umeamua kuhakikisha kwamba operesheni inamalizika kwa salama, basi lazima kuilinda kwa jasho na damu. Na kuhakikisha Mheshimiwa Rais, huyu jamaa lazima atakuwa ni kikwazo kwetu, na njia pekee ya kuweza kuondoa kikwazo hicho ni kumuua. Kwa ajili ya misheni hii, yeye pia alifanya maamuzi magumu ya kumuua hadi jaji mstaafu Perfect, hivyo na sisi lazima tufanye maamuzi magumu ya kumuondoa tena usiku huu. I say. Unazidi kunichanganya Israeli. Mheshimiwa Rais, hili sio swala kubwa. Niache jambo hili, mimi nimalize haraka sana. Ninao vijana ambao wanaweza wakaifanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa sana. Just show me where Julius is right now. Akimaanisha kama niambie tu Julius yuko wapi muda huu.
Alisema Israeli. Kilipita kimya kifupi. Mheshimiwa Rais, aliita Israeli. Israeli, umenipa wakati mgumu sana kuamua. Sikutaka Julius afe. Pamoja na uzembe mkubwa aliofanya hadi kuhatarisha operesheni yetu, lakini bado ni kijana mzuri, msikivu na anayejituma sana. Mheshimiwa Rais, sahau kuhusu uzuri wake. Uzembe mdogo sana uliofanywa umesababisha mambo kufika hapa tulipofikia. Kama si wewe kuamua kuingilia kati hili swala, unadhani nini kingetokea? Operation isingefanikiwa. Hilo lingelikuwa ni anguko letu sote. Lazima kuwe na nidhamu kubwa katika kutekeleza misheni hii. Yeyote yule ambaye atafanya kosa hata dogo tu ahesabu kwamba hana uhai. Hii itasaidia watu kuwa makini sana. Mheshimiwa Rais, zimetumika fedha nyingi sana kuandaa mpango huu, hivyo tusikubali kushindwa kwa sababu ya mtu mmoja, alisema Israeli. Sawa Israeli, naomba unipe dakika chache nifahamu mara aliko Julius kisha nitakujulisha, alisema rais, na kabla ya kukata simu akauliza, hawa wageni tayari mkishaanza kufanyia kazi wa mfumo wa tume ya uchaguzi? Msiba Benedetta ndio ambao uliochelewesha mambo kuanza, lakini tayari mwenyekiti ameshaandaa kikao kati ya hao wataalamu na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Watakutana usiku wa leo na kazi inaanza usiku huu, alijibu Israeli. Good, alisema rais na kukata simu. Alinamisha kichwa akazama katika mawazo. Ni mwe Julius, alizungumza peke yake. Ni kijana mtiifu na mchapakazi sana. Nilitaka nimpunguzie kazi nyingine, lakini naona Israeli yuko sahihi kabisa. Anaweza kuwa kikwazo kikubwa sana kwetu huyo. Ngoja tu nimuondoe, kwani kwa uzembe wake operation imefika hapa ilipofika. Aliwaza rais na kufungua tena simu yake akaitafuta namba ya Julius akampigia. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Marhaba Julius, nataka kufahamu uko wapi kwa sasa hivi, akauliza Dr. Nehemia. Niko level 1 safe house. Yamefanyika mauaji ya watu wetu usiku huu mara hapa. Niko na timu ya uchunguzi ya SNSA, tunachunguza namna jinsi mauaji yalivyokuwa yamefanyika hapa. Na baada ya kumaliza uchunguzi huo, unijulishe kwa kina nini sababu ya mauaji hayo, alisema rais na kukata simu. Alinamisha kichwa chini na kuendelea kuwaza. Bado swala kumuua Julius limuumiza sana kichwa. Ngoja tu nimuondoe bana. Tunao vijana wengi maili ambao wanaweza wakafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Aliwaza na kutumia simu yake kuingia katika mfumo wa SNSA, lakini bado mfumo haukuwa umerudi. Aliingia katika mfumo wa dharura akachukua faili lenye ramani na maelezo yote kuhusiana na nyumba zote za usalama za SNSA, akamtumia Israel alafu akampigia simu. Julius yuko level 1 safe house. Asante Mheshimiwa Rais, vijana wangu wako tayari na muda sio mrefu wataondoka hapa kuelekea huko. Nitakupa mrejesho kazi ikikamilika, alisema Julius, na rais akakata simu. Dr. Nehemia alipiga hatua akatoka katika kile chumba, lakini alipokuwa amegusa kitasa akakumbuka kitu. Alichukua tena simu yake akampigia Chazi Ombe. Mheshimiwa Rais, Chazi, kuna jambo ambalo nadhani itakuwa ni vyema ukilifahamu moja kwa moja kutoka kwangu. Ndio Mheshimiwa Rais. Kwanza tayari nimekwisha pata watu watakaoongoza SNSA kwa muda. Ni wale wageni watatu ambao wamekuja kwa ajili ya kushughulikia mfumo wa tume ya uchaguzi. Nimeomba tayari umeandaa kikao kati ya wale wageni na mwenyekiti wa tume, si ndio? Ndio Mheshimiwa Rais, tayari nimeandaa kikao usiku kati ya mwenyekiti wa tume na hao wageni. Hivi tunavyozungumza tayari kikao kinaendelea, alisema Chazi. Hao ndio watakaoongoza idara hiyo kwa muda itakapokuwa tumempata mtu sahihi atakaweza kuiongoza. Nataka watu wao watusaidie pia katika zoezi la kumsaka Mateo Murumbi na mtandao wake. Tukiachana nayo, kuna jambo nataka ulifahamu. Nimesikitishwa sana na uzembe mkubwa aliokuwa amefanya Julius. Kumtoa SNSA peke yake haitoshi, nimeamua kumuondoa kabisa. Samahani, sijakuelewa Mheshimiwa Rais. Nini ambacho hujaelewa Chazi? Nimeamua kumuondoa kabisa. Akiachwa hai atakuwa bado ni kikwazo sana kwetu. Haikuwa rahisi kufika maamuzi haya, lakini lazima nifanye hivyo. Nimeona ulisikia jambo hili kutoka kwangu mwenyewe. Funga mdomo wako, asifahamu mtu, alisema Dr. Nehemia. Nimekuelewa Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kunijulisha, alisema Charles, na Dr. Nehemia akakata simu. Julius Mukeko bado alikuwa na timu ya uchunguzi kutoka SNSA wakiendelea kuchunguza namna tukio la mauaji lilivyokuwa limefanyika pale Safe House Level 1. Wakati wakiendelea na uchunguzi, simu ya Julius iliita. Hakusumbuka kuitoa mfukoni kwa kuwa alikuwa na kifaa cha kupokelea simu sikioni. Hello, alisema Julius. Julius, ni mimi Charles, nimetumia namba nyingine kupigia. Charles, samani, niliondoka kikaoni bila taarifa. Kuna dharura namalizia alisema Julius na ukatishwa na Charles. Tuachane na hayo, naomba unisikilize kwa umakini Julius. Wewe ni kijana wangu. Tumekuwa pamoja tangu ilipoanza operation hii, siko tayari kabisa kuona ukipotea.
Unamaanisha nini Charles? Aliuliza Julius. Nimetafakari sana lakini nimeamua kuvunja uaminifu na kueleza kile ambacho kinachoendelea. Julius, naomba uondoke hapo ulipo haraka sana. Kuna watu wametumwa kuja kukuua. Julius alihisi kama moyo wake unataka kuchomoka kwa namna jinsi ulivyobadili mapigo yake ya moyo baada ya kupewa taarifa ile. Charles, nani anakuja kuniua? Nani kawatuma watu kuja kuniua? Julius, achana na kila unachokifanya sasa hivi, ondoka marapo haraka sana. Muda wote watu hao watafika. Ninakujali kijana, ondoka hapo haraka sana na usimwage mtu yoyote ule. Tafuta sehemu salama ukajifiche. Usimpigie simu mtu yoyote na hasa wa SNSA. Nimalizapo kuzungumza na wewe, zima simu yako uondoke haraka sana marapo, alisema Charles na kukata simu. Julius alivuta pumzi ndefu na kuzima simu yake. Taratibu alitoka nje na kuvuka upande wa pili wa barabara kisha akaanza kukimbia. Alikata kushoto akaufuata mtaa ambao ulikuwa uko kimya sana. Maeneo yale ni ya watu wenye uwezo mkubwa kifedha, hivyo wakati ule kila mtu alikuwa yuko ndani. Alitembea haraka haraka, zikatokea gari mbili katika barabara aliyokuwa ameiacha zikielekea mahala alikokuwa ametoka. Alipata wazo akarudi nyuma akachungulia na kuziona gari zile zikisimama katika ile nyumba alikotoka. Asante sana Charles kwa kuniokoa, alisema na kutimua mbio. Hakusimama hadi alipofika katika baa moja hivi ambako alikuta kulikuwa kuna taxi mbili. Madereva taxi walipomuona walijua mara moja anahitaji huduma. Kila mmoja alimuita katika taksi yake. Julius aliingia katika taksi ya mwanzo na kumwelekeza dereva sehemu anakoenda. Jasho lilikuwa linamtiririka kwa sababu ya kukimbia na hofu ya kuuawa. Baada ya taksi ile kuondoka, aligeuka nyuma kutazama kama kuna gari lilikuwa linawafuata. Alipojisikia kwamba hakuna gari linalowafuata, akashusha pumzi. Asante sana Charles kwa kuniokoa, alisema kwa sauti ndogo ambayo dereva alisikia. Brother, una matatizo gani? Akauliza dereva. Ah, usijali, endesha gari, alisema Julius. Nani wanataka kuniua na kwa nini? Lazima nifahamu wanaotaka kuniua na sababu ya kufanya hivyo. Siwezi kabisa kukubali swala hili likapita kimya kimya. Lazima nifahamu. Aliendelea kuwaza na kumuomba dereva simu yake ili ampigie mtu fulani. Dereva alitoa simu yake baada ya kumwona Julius kama mtu aliyekuwa amechanganyikiwa. Sikiliza ndugu yangu, naomba nikueleze ukweli ili nikuondoe hofu. Unaniona niko katika hali hii ni kwa sababu nimefumaniwa na mke wa mtu nikafanikiwa kukimbia. Hata nguo zangu nimevalia barabarani. Naomba unisaidie simu nizungumze na mtu mara moja, alisema Julius na kuichomoa pochi yake akahesabu shilingi 70,000 na kumpatia dereva yule ambaye aliziweka katika mfuko wake wa koti, alafu akampa Julius simu yake. Haraka haraka Julius akaandika namba ya simu ya Charles akampigia. Hello, alisema Charles. Charles, ni mimi Julius hapa. Asante kwa kunipa taarifa hiyo, asante kwa kuniokoa. Nashukuru kama umetoka salama eneo hilo. Tafuta sehemu salama ukajifiche. Ninakushauri usikae tena hapa nchini. Nenda nje ya nchi. Niko tayari kukusaidia katika hilo. Siwezi kukuacha. Nataka kuwafahamu leo na kina nani na nani kawatuma? Akauliza Julius. Julius, haitasaidia chochote kwa sasa hivi hata kama ukifahamu. Kitu kikubwa kwa sasa hivi ni kutafuta namna ya kuondoka hapa nchini na kwenda nje ya nchi. Charles, nahitaji kufahamu tafadhali. Kama umeweza kunipa taarifa hii kubwa, naomba unijulishe tafadhali watu wale wametumwa na nani? Wametumwa na ngazi ya juu. Julius alishusha pumzi. Alihisi kutetemeka mwili, hakuelewa kama ilikuwa ni hasira au ni uoga. Unamaanisha nini? Alisita kidogo. Julius, ndio maana nikakwambia kwamba hupaswi kuendelea kukaa hapa Tanzania. Tayari ni sehemu hatari sana kwako. Lakini kwa nini akafanya maamuzi haya? Kwa haya yote ambayo niliyoyafanya, anawezaje kusubutu kutaka kunifanyia kitendo kama hicho? Julius, kitu cha msingi kwa sasa hivi ni usalama wako. Haya mambo mengine tutazungumza siku nyingine. Kwa usiku huu, tafuta sehemu salama ukajifiche. Hali imechafuka, alisema Charles. Nimekuelewa Charles, kwa mara nyingine asante sana kwa kuniokoa, akasema Julius. Nimeona si haki kwa hiki ambacho anachotaka kukifanya. Umefanya mambo mengi na ustahili adhabu ya namna hiyo. Na kukumbusha tena, usiwashe simu yako wala usiwasiliane na mtu yoyote unayemfahamu. Nitafanya hivyo. Na wewe pia chukua tahadhari, kwani kitendo cha kunijulisha kuhusu hatari inayonikabili kitakuweka katika hatari kubwa sana, alisema Julius na kukata simu, akamrudishia dereva simu yake. Sasa nimepata picha kwa nini rais alinipigia simu na kuniuliza mara nilipo. Kumbe alikuwa na mpango wa kufahamu nilipo ili tu atume watu kuja kuniua. Kwa nini amechukua maamuzi haya? Nimefanya jambo gani hadi achukue maamuzi haya kwa wakati kama huu? Alijiuliza. Ngoja nifuate ushauri wa Chazi, nitafute mahali salama nikajificha usiku wa leo. Nitakiwa kulitafakari kwa kina jambo hili na nini nifanye baada ya kunusurika kifo. Natakiwa kufahamu kuwa mimi si wa thamani tena kwao, na baada ya kunikosa watatumia kila njia kunisaka. Nitaonesha kwamba wamekosea sana kutaka kuniua. Aliwaza na kumueleza dereva sehemu nyingine anakotaka kwenda. Dereva alifuata maelekezo aliyopewa.
Sawa. Jamaa akasema kwamba atawaonesha kwamba walifanya kosa kubwa sana kutaka kumuua. Kama namuona akienda kuungana na kina Matamu Lumbi. Patanoga hapo. Kumbuka mpango mzima huyu jamaa anaufahamu. Siri zote nazijua. Na mara baada ya kuponyoka kifo, rais atakumbuka kwamba mtu aliyempa taarifa kwamba anatakiwa kuua Julius ni Chazi peke yake. Je, Chazi atakuwa katika mikono salama kweli? Tutajua katika sehemu inayofuata, msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 5 ya msimu wa pili wa simulizi AMBOLA. Unaambiwa pale ambapo mashujaa wanapolisaliti taifa lao. Kina kasaliti taifa lao, basi tutajua katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 5 ya msimu wa pili. Mpaka wakati ujao niseme bye bye.